Amemaliza msimu vibaya, amepata jeraha ambalo baya, na bahati njema yuko kwenye matibabu ameanza. Ni matumaini yangu Mungu atamsaidia na atamponya, atarecover mapema na kurudi kwenye majukumu yake. Lile jeraha kwako unaweza ulivyoona ulijisi pata nini ulisikia kama mwanadamu, maana ilikuwa ni jeraha la kutisha sana. Na unamwambia nini Pacome wakati huu ambao yuko hospitali?
Cha kwanza, nyakati zote nimekuwa nikideclare mimi ni shabiki namba moja wa Pacome.
Kabisa.
Yaani ukinitajia Yanga, yani wa kwanza ni Pacome Zouzoua. Sio sasa hivi kwa sababu anaumwa, since then Kwangu mimi iko hivyo.
Kabisa.
Lile jeraha nimelitafsiri kibinadamu, sio kishabiki.
Kabisa.
Kibinadamu, kwa sababu ile ni injury ambayo ina maumivu ndani yake. Kibinadamu kwanza, umewahi kitu alafu kafumba macho?
Mimi nimeshindwa kuangalia ile clip tena yani.
Yani Yani sikutaka hata kurudia kuangalia kile kitu kilichotokea.
Basi mimi Naogopa
Unaona? Kwa sababu moja, ule upenzi wa mpira, pili ule ubinadamu ulioko ndani yake, tatu ule uwezo wa yule mtu.
Mchezaji. Sure.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa tunaacha yote kwa sababu kuna mambo mengine ya kimungu.
Ndio.
Hamna binadamu ambaye anapanga dharura za aina ile, hakuna mtu anapanga.
Hapana.
Kwa hiyo tumeumia, lakini ni sehemu ya mchezo. Hatuwezi kujenga chuki, hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu ni ajali tu ambayo imetokea, hamna mtu aliyeipanga.
Kabisa.
Hata aliyefanya ile faulo hakukusudia kumuumiza.
Alilia sana jamani,
Hakukusudia kumuumiza kwa sababu yule mtu kumdhibiti sio kazi ndogo, Sio kazi ndogo.
Sio shughuli kubwa sana.
Kwa hiyo ni njia nyingi sana zinatumika kumdhibiti kwa sababu purukushani yake yule sio ndogo. Umeona? Kwa hiyo haya yote tunayapokea, lakini kubwa tunamwombea.
Kweli.
Tunamwombea arudi kwenye njia.
Amina.
Kwa sababu bado tunamtegemea sana.
Kweli.
Yanga inalitizama hili kama pigo, lakini pia ambaye anaweza kunusuru lolote ambalo liko mbele yetu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Kweli.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya ibada, tutaendelea kumwombea arudi akae kwenye njia. Sisi tuko na yeye.